Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Jana tulielezea jambo la kwanza litakalotusaidia kupata khushu'i ni kujiandalia kwa ajili ya swala, iwe kwenye akili yako. Kadhalika ukisikia mwadhini kufurahia na kujibu ule mwadhini, yani kuitikia, sisi huita kuitikia mwadhini, na baada yake ndio ujibu ule mwadhini kwa kuleta ile dua ambayo kwamba imepokewa. Kadhalika baada ya kusikia mwadhini, kama ulikuwa hujatawadha ukatawadhe, na hakikisha namna utakavyotawadha ndivyo utakavyoswali. Ukitawadha na moyo wako wafikiria mambo, utaswali na moyo wako wafikiria mambo. Ukitawadha na huku wazungumza, utaswali na moyo wako wazungumza. Na ndio kaona mwenye kutawadha si sunna kujibu salamu, si sunna. Yani wewe watawadha, mtu akaja salamu alaikum warahmatullah, msimjibu, wewe endelea. Akikwambia hunisikii, wewe endelea. Ukimaliza akikwambia hasa ulikuwa hunisikii, mwambie na wewe hasa kama ulikuwa hunioni, wewe uniona mimi natawadha. Mtu akitawadha hasalimiwi, ngojea amalize kutawadha msalimiane. Sasa matatizo yaliyoko misikitini, utakuta wawili hutawadha na hukutia story. Wewe waambia mtu akikusalimia usimjibu, nyi hutia na story haswa. Yatakiwa mtu ukitawadha jishughulishe tu na kutawadha. Na ya mtu akiwa ukochoni huoga, na kuoga kwenyewe pangine endao kuonana na mtu ambaye kwamba kwa fikra yake yeye ni muhimu. Akizungumzishwa pengine mke wake akaya akamwambia mume wangu kitu fulani kiko, atamjibu mbona si subiri nawe ngoja mmalize kuoga, mmekuwa huoga haziogeki, hela ni yate niangalie moja, kwa sababu huogopa asiyakaoga ndivyo sivyo. Kwa hiyo hatuoni haya wakati tunapotawadha, tusiogope kutawadha ndivyo sivyo, tujishughulishe kwa lile ambalo kwamba twalitawadhia. Ujue we kutawadha ni kujisafisha viungo vya nje, ili asa na Mwenyezi Mungu atawali kukusafishia viungo vya ndani. Ukisimama kwake nje uko safi na ndani uko safi. Kwa hiyo mara nyingi swala hutegemea na udhu uliotawadha. Ukitawadha udhu wa khushu, utaswali swala ya khushu'i. Na hata Al-Imam Ali Zainul Abidin ambao kwamba maarufu alikijulikana kwa Sajjad, mjukuu wake Sayyidina mtoto wa Sayyidina Al-Hussein, mjukuu wa Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, alikuwa akitaka kwenda kutawadha hubadilika sura kawa mwekundu kama mtu vile ana mtu mweupe vile akipandwa na hasira. Jamaa muuliza, una nini wewe? Akamwambia, nyi mwajua nenda kusimama mbele ya nani mimi? Uoga ule wa kuwa yeye yuenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu humbadilisha hata ile rangi yake. Kwa hiyo utawadhe uzuri, uhudhurie moyo katika kutawadha kwako. Ukimaliza kutawadha ulete dua ya baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Na uinue mikono. Hapa ni uzuri ukiinua mikono mpaka makapo yawe, lau ungekuwa hukuvaa nguo yawe yataweza kuonekana. Hapa ndipo mahala Mtume alikiinua mikono namna hii, kuinua mpaka hata yura bayadha ibtihi. Lakini kwingine si lazima uinue mikono namna hii, waweza ukainua mikono namna hii, ni bora zaidi. Lakini katika baada ya kutawadha uzuri uinue ile mikono miwili namna hii. Na kadhalika ujue wakati kama huo mbingu hufunguliwa wewe.
Wakati ukisema maneno kama haya, na dua huwa ni makubuli, na ni uzuri baada yake usome inna anzalnahu fi lailatil qadri. Baada ya ukimaliza kutawadha, kama ni msikitini, uingie zako msikitini kuswali. Lakini kuna moja tumelisahau, jiandalie na mavazi ya kujia msikitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, e bani Adamu, chukueni pambo lenu wakati kila mkiwa nyinyi mwenda msikitini. Yani tunatakiwa tujipambe, tuvae vizuri tunapokuja kuswali. Na hili twashindwa sisi Waislamu na watu wa dini nyingine. Waangalieni wasokuwa Waislamu Jumapili, huwezi kumwona mtu yuenda sampuli sampuli. Pengine mtu atasema basi wao Jumapili tu. Sisi kuna Waislamu hata Ijumaa hawavai vizuri. Ngaa basi vaa Ijumaa tu vizuri. Weweza kuja Ijumaa ukauliza leo Manchester uteza? Ijumaa pia jazi za mipira zimeenea msikitini. La haula wala quwwata illa billah. Lini tofautiana misikiti? Utu ukiingia uone msikiti sawa, yani watu wamekuja kwa hali nzuri. Ajabu, kukiwa na harusi watu wote huvaa kanzu, yani harusi huvaa kuheshimiwa kuliko swala. Kweli kusihi yasihi kuvaa nguo madamu ni tahara, lakini kule kuvaa nguo nzuri kwa ni kulitukuza lile. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Hata kuna kisa kimoja niliwahi kukitoa kwamba kuna baba alikuwa yafanya kazi ya gereji, ye na mtoto wake, lakini yule baba ikifika kama ajua yeye adhuhuri saa ngapi, mathalan saa 7, saa 6:30 hufunga kazi, akaingia choni, akaoga, akabadilisha nguo kuja msikitini. Humwambia na yule mtoto, haya tujiandae twende msikitini. Yule mtoto hutawadha na zile zile nguo zake zenye magrisi zenye nini, akaja zake msikitini. Yule baba humwambia, mwanangu, si vizuri, taka ubadilishe nguo na ukiweza oga, angalau ukija msikitini uje na haia nzuri. Mwambia, baba, kwani unaziswalio nguo ni moyo, muhimu moyo uwe safi. Mwambia, ndiyo mwanangu, muhimu ni moyo uwe safi, ni muhimu zaidi, lakini nguo zikiwa safi pia hukufanya na wewe pia ukiwa mahala na nguo safi ujione una umakini na utulivu. Yule mtoto amwambia, baba, huko nkukalifishana, taweza basi fanye kazi, ukitaka kwenda zako msikitini uoge, kazi hiyo. Basi yule baba hamlazimishi, kila siku humwambia namna hiyo, humwambia, akimjibu humwacha. Siku hiyo yule baba baada ya kuswali akamwambia, mwanangu, nimesahau leo tumealikwa chakula na gavana, kwa hiyo tukitoka hapa hatutorudi gereji, tutakwenda zetu kula. Baba, una nguo hizi? Akamwambia, mwanangu, kwani ilao ntumbo lilao nguo? Si muhimu ni wewe, muhimu wewe hudhurie na baba, ni aibu bwana kwenda na nguo hizi. Akamwambia, ni aibu kwenda na nguo hizo kwa gavana, huoni aibu kuja na nguo hizo kwa Mola wako? Pale pale yule mtoto akamwambia, asante baba, nimefahamu. Akamwambia, hatukualikwa na gavana wala hatukualikwa na MCA, lakini nikutaka kuonesha ikiwa kuna mtu afaa kutukuzwa ni Mola wako. Na haya utaona matatizo mengi ha, tuko hapa hatujuani tu. Mtu ukamwambia bwana, leo tutakwenda, ngojea basi nikabadilisha hata hii kofia. We kofia imefaa kuja kwa Mungu, haifai kwenda kwa kiumbe. We suruali imefaa kuja kwa Mungu, haifai kwenda kwa kiumbe. Kwa nini tumtukuze kiumbe zaidi ya Muumba? Lakini kad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja akijua kile akitukuzacho. Kuna watu hawawezi kuja msikitini mpaka wavae vizuri, wajitie na manukato, ila ikitokea ametokewa na shughuli ya ghafla, lakini wewe wajijua kazi yako nkadhaa, weka kanzu yako pale dukani, wakati wa kutoka badilisha ngaa, kama ni hilo overoli toa, vaa hii, wende msikitini, ukirudi vua, badilisha. Lakini wasema huku nako ni nkazi, ni thakili. Si kazi. Hakuna zito ukipenda na hakuna jepesi ikiwa hupendi. Jambo ikiwa umelipenda hulioni zito, na jambo ikiwa hukulipenda utaliona zito.
Kwa hiyo kule kuvaa vizuri pia ni moja ya kutusaidia, ya kukusaidia mimi na wewe kuweza kuhudhuria katika swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.